Ya mambo vipi watu wangu mazee, hapa ni Bikonde na niko ndani ya Bikonde TV, au sio? Ya, na siku ya leo acha nikuulize tu swali mtazamaji wangu. Kuanzia hii Januari ya 2023 mpaka Novemba ya 2023 umezika watu wangapi? Ni watu wangapi wameaga dunia ukiwa umesikia, ukiwa umewaona na ukiwa wewe mwenyewe umeenda kuwazika na mikono yako? Ni watu wangapi? Aidha ni jamaa yako, tuseme ni rafiki yako, ni mtu wako wa karibu, ni mtoto wako, ni baba yako ama ni mama yako. Ni watu wangapi? Hebu wahesabu hao watu wenye umewazika, umewafukia kwa hii mikono yako. Ama ni watu wangapi umewatazama kwa macho yako wakiwa wagonjwa, wakiwa wanapelekwa hospitali na hawakurudi? Hebu tafakari, ujue ni jinsi gani wewe Mungu amekuachilia neema mpaka siku ya leo uko uhai, unavuta pumzi ya Baba Mungu wako, kwa sababu ni wengi walikuwa na maono kama hayo yako, hayo yako yenye uko nayo, yenye unayawaza kwa sasa hivi. Ni wengi walikuwa wanawaza ikifika 2023 mwezi wa 8 ama ikifika 2023 mwezi wa 7 nitafanya hili, nitafanya hili, lakini hawakuweza. Wengine waliaga dunia kwa mwezi wa 5, wengine wameaga dunia mwezi wa 6, hawakufika mwezi wa 8. Wenye walikuwa wako na maono ya kufika mwezi wa pili waliaga dunia mwezi wa kwanza, Januari. Wenye walikuwa wanataka kutimiza ndoto zao kama hizo zako zenye ambazo unataka kuzitimiza, lakini hawakuweza. Hawakupata ile neema ya, hawakupata kibali cha uzima mpaka wakafika tarehe hii ya leo. Mtazamaji wangu, mpenzi mtazamaji wangu, ukiwa we ni mshirika, ni mfuasi wa Yesu Kristo, tafadhali fikiria mahali Mungu amekutoa mpaka amekufikisha siku hii ya leo. Uko na kila sababu ya kumshukuru huyu Mungu, na uko na kila sababu ya kuliinua jina lake, na uko na kila sababu ya kumuinua huyu Mungu wetu ambaye tunamwabudu, Jehova Jire, Jehova Nisi, huyo ambaye tunamwabudu. Kwa hivyo tafakari hayo. Ni wengi walitamani wafike siku hii ya leo, lakini waliaga dunia jana. Unaona? Ni wengi walikuwa wanatamani by next week watafanya hili na hili, lakini hawakuweza kwa sababu Mungu amewaita. Lakini wewe na mimi tuko hapa, tuko na afya, na tunachukulia kawaida tu. Nachukulia maisha ni kawaida. Si kawaida mtu wangu, ni neema iko juu ya maisha yako. Ndio maana uko hapa, ndio maana uko na uhai siku ya leo. Mungu ameona ni vyema akupee kibali cha uzima, ndio maana siku ya leo unapumua, ndio maana siku ya leo unavuta pumzi ya uhai.